Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, inavyoonekana ni kwamba Diamond yeye kaamua kuhamishia majeshi kwa upande wa Zari.
Upande wa pili, maana ameona hawa wameungana, alafu kuna mwingine yuko peke yake, alafu itakuwa anayempenda sana kati ya yani tunaweza kusema wanawake ambao anawapenda Diamond kati ya hawa watatu ndio huyo, ndio Zari the Boss Lady, ndio mwanamke anayependwa sana, kwa sababu tukija kuangalia, tukija watu kwa mfano tukichukulia Hamisa hakuwahi kuishi naye, ila alimbebesha mimba, unaona, lakini Tanasha pia ameishi naye.
Zari the Boss Lady. Kweli kweli. Lakini mchepuko yani una mwanamke wako ndani alafu kaenda kutafuta tena mchepuko tena mwingine, maanake yule mchepuko ndo utakuwa unampenda.
Inategemeana kwamba mchepuko alikutana katika engo gani. Huenda mchepuko ndo alimhitaji, sio unajua hasa kama kina Wolper walienda kumwambia mwenyewe Diamond kwamba nakuhitaji.
Okay.
Kwa hiyo kama Diamond angekuwa si Wolper sio mshikaji wake na nani na Harmonize, sio maana yake angetembea naye hadi ikafikia hatua kama alivyokuwa ameomba kumbebesha kuna nani kumzalia mtoto angemzalia.
Na Harmonize. Okay.
Kwa hiyo huenda na Hamisa ilitokea vile hatujui, labda alimfuata bana, najua Chibu hiki kweli nakuelewa sana.
Nakuelewa.
Kwani mimi naisha hata one nipate mtoto na wewe.
Tufanye kikubwa zaidi zaidi ya kazi.
Wakafanya mambo kama yale. Sasa huyu hapa Tanasha ndo unaweza kuona mambo ya cruise interest ya kila mtu si nini, mtu akashindwa kumiti, maana yake akabidi waachane. Kwa hiyo huyu hapa mwingine aliyeacha akapost maua meusi si umeona?
Ndo aliyeacha. Ila hiyo point yako hiyo inakuja kuja hiyo.
Kwa huyu mwanamke ndo anayependwa na Diamond
Kwa sababu wale wengine wote si kwamba walimwacha Diamond, ila Diamond ndo aliyewa, lakini huyu ndo aliyemwacha.
aliyowaacha. Huyu ndo Diamond ndo aliacha akapostia ua jeusi na kaanza wale wenzake Wasafi, nilikuwa namuonaga Harmonize anamwimbia kuachwa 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 ni shughuli pepo, anamcheka sana jamaa, ameinama hatari, anahuzunika.
Cheka sana. Anahuzunika.
Kwa maana yake aliachwa Diamond na Zari, unaona.
Kweli.
Lakini wakina Hamisa, Tanasha na wengine Diamond ndo aliwaacha, hata Wema Sepetu pia, kwa sababu ya ile zile kwamba ilikuwa siku ya birthday yake alifanyia ya kufanyiwa, akabidi akachukia Diamond, akabidi ampige chini, unaona.
Aliwaacha. Ateme mzigo.
Lakini ndo hivyo, Zari ndo mwanamke anayependwa na Diamond.
Sasa jana bwana, tuweze kukuletea moja kati ya story hivi. Watafiti wa mambo wanasema kwamba baada ya Zari kuwa ameposti ile gari ambayo imeandikwa baba lao, na akasema kwamba Shemu akikuja tutampa itakuwa yake, manake alikuwa anamaanisha Shemu ni Diamond Platnumz. Shemu ni Diamond Platnumz, manake huyu aliye naye hapo hivi, kuna jamaa ambaye alikuwa amesimama naye, huyo ni kaka yake.
Okay.
So anasema kwamba umetisha sana kaka, mashallah, you deserve the best, you have a beautiful soul and heart. Shemu akikuja tutampa itakuwa yake, kwa sababu baba lao ni jina la Chibudenga Simba kutoka mbuga Tandale.
Yake. Kwa manake Shem bado ushemwaga ufi.
Unaona? Ushemwaga ufi.
Ushemua ufi. Kwa hiyo yule jamaa yule ataendelea kumuita Diamond huyo ni shemeji yangu kwa sababu kakake na Zari.
Huyu kakake Zari huyu.
Kwa manake Diamond huyo ni huyo ishakuwa familia.
Sasa Diamond bwana, kitu ambacho alikuja akakomenti kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady. Watu wana mambo. Diamond yani yeye anakuja na kusema kwamba Mama T kwenye ubora wake kiboko yao. Mama T
Kwenye ubora wake kiboko yao wale.
wewe ndo kiboko. Zari the Boss Lady akasema kwamba say it again.
Sema tena, rudia.
Sema tena. Rudia. Mama T.
Chibu Mama T kiboko yao.
Mama T kwenye ubora wake na wewe ndo kiboko yao.
Kiboko yao.
Zari anamwambia rudia tena mara mia mia.
Tena kwa hawa watu au ndo Zari anaolewa?
Mwambie.
Zari ndo anaolewa au inakuwaje?
Wewe sielewi. Yeye anasema Mama T kwenye ubora wake wewe ndo kiboko yao.
Yes.
Wote wakiungana matusi kukutukana wewe ndo kiboko yao.
Yaani hapa atafanyeje Diamond hapa ushaweka
Msemo wako sasa Zari anajidaia mimi mume wenu ni naye.
Yaani wale wengine wote nyinyi mtaongea, mmeungana, lakini mimi mwanaume ambaye mnampigania, ambaye mnamuongelea, mimi ni naye.
Mimi ni naye.
Mimi nimemweka hapo kwa sababu kija kuangalia ule muungano wao wa kwanza kupostiana, si video ya Tanasha imetoka mpya na Hamisa anamsupport nafanyeje? Diamond haja hata kwenda kulike kitu hamna. Diamond hata kuja comment hamna. Lakini
Kweli bwana. Yaani unajua haijaenda kabisa kule bwana, wale wameungana nini nini. Yeye amekuja kuweka mashambulizi upande wa pili, maana anaona huku ndo kidogo kunahitaji nguvu.
pande wa pili. Kwa hiyo aya sasa Diamond asije akaitoa watoto wale wadogo wale kina Nasibu wale. Shangaa wale wasema usimuona. Asibisi wajua Hamisa na Na Tanasha ni washikaji. Umeona bana kilichotokea? Nimeona kuna nani mtandaoni zinasambaa. Mwenzangu nimeona. Nimeona bana ndugu yetu huyu baba Dylan. Sio baba Dylan, baba sema baba NJ. Wanaanza kujikwepa kila mtu. Unaona ameenda comment kwa huyu nani huyu mke mwenzetu.
Okay.
Huyu bana mambo kwa sasa tunafanyaje, tumpelekea watoto wake? Kwa Diamond anapelekewa mzigo wa watoto asubuhi sana, anaamka na anapiga mswaki.
Watoto wawili hawa hapa.
Hapa hivi mwingine anatambaa, mwingine huyu hapa anasema baba si nini, afu anaondoka. Diamond ataomba msamaha. Ataanza kulia, rudini bana, sasa mimi sikuwa tu nimecomment.
Hamna bana, lakini Diamond anajiamini, hata wale watoto wakija Tanzania eti ana shida.
Lazima mchanganye.
Pesa ipo.
Pesa ipo lakini
Pesa inalea kila kitu ndugu yangu wewe. Tanzania TV wa t-shirt, watu nakuletea watoto.
wanachokifanya sasa wale wanaenda kwa mganga. Yaani wanaenda kwa mganga.
Yani ambao wanaogopaga kwamba tunakuletea watoto. Ukaogopa ni wale ambao hali zao ni za chini.
Sasa iko hivi. Unapigwa mtoto yule anatakiwa anaenda kwa mganga, anatakiwa mtoto yule anakulilia baba tu. Akija mtu mwingine kumlea, kelele za hatari mpaka mtoto anavimba kichwa. Kwa analia vya hatari, Diamond inabidi si ndio mkomoe tu ile anyoke kama aseme kumbe kuna umuhimu wa kuwa na Hamisa, kuna umuhimu wa kuwa na Tanasha.
Sasa kwa ni kukomoana.
Kwa ndio hivyo tu kupigwa mambo kama yale matukio ila changanyikiwe zaidi. Lakini ndio sema ndo mahaba yanaonekana kabisa Diamond yuko sehemu fulani. Yaani Diamond hao wengine wakina Hamisa akina Tanasha hayupo sana. Na kwa huyu hapa hivi kwa yani mara ngapi wa kijana wameweza wamepostiana wamefanyije, lakini hata huwezi kuona. Ndio jana wanasema kwamba Diamond alienda comment kwenye video ya Tanasha na akafuta.
Alafu akafuta.
Si ni ukweli, si ni story.
Sijui ni uongo, story.
Kwa sababu senyewe tulileta kama ili tulivyoziona zinasambaa mtandaoni. Japo na mimi pia nilipita kwa Tanasha pale nikakuta wanasema kwamba mbona mmefuta, mbona mmefuta, unaona? Vitu kama vile. Kwa lakini hatuna hakika kama ni kweli hiyo issue ilikuwa ni ya ukweli.
Kweli. Sasa Zari bwana, mwanamama huyo bwana anasapotiwa Mama huyu anasapotiwa.
sana.
Mama huyu anasapotiwa sana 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 sana.
Mno. Kabisa.
So naona hapa hivi watu bwana wamekuja, watu ni wengi sana ambao wamekuja wakaanza kudondosha komenti zao baada ya Diamond kuwa ameongea vile. Watu ni wengi sana hapa.
Okay.
Huyu hapa namuona hapa Kenny. Kenny yeye amekuja kuweka vimoji fulani vya kukwea pipa.
Kwamba ni moto.
Kwamba pipa yani kwamba naona corona tu ikikata manake Diamond inabidi aende.
Watu wanapepea.
So hata nani huyu?
Malokole pia anasema
Manake sasa kama Diamond anaenda, ndio maana Zari sasa akasema kwamba Shemu akikuja tutampatia hiyo kwake.
tutampa hiyo ya kwake.
Manake kwamba Diamond ana mpango wa kwenda kule.
Lazima aende South kufuata kucheki watoto au kuwafuata. Ila mimi sana sana ni kwenda kuwaangalia kwa sababu sina tena kama alienda Diamond kutakuwa na ratiba tena watoto kuja Tanzania. Umeona, anaweza kabaki kule kule akawasalimia ni afu akaenda na wakati zingine. Sio labda si vile lockdown inaweza kama imepungua, watoto wakibidi waende shule nini vitu kama vile. Sasa Diamond anaweza kawa asiende kule akadumu sana.
Huyu hapa anasema kwamba yani hii comment imenirudisha mjini. Yani Diamond ukiwaga na huyu boss lady najikutaga na triple love. Yani I wish iwe ndoa tu hapa.
Kwa watu washaanza kufikiria mbali sana.
Hey.
Watu washaanza kufikiria mbali sana.
Toka mwaka 2018 leo ndo Diamond ka comment.
Ka comment. Zari pia tulimwona.
Toka mwaka 2018?
Toka Zari na Yesu alikuja comment siku ya kuzaliwa kwa Tiffah. Diamond baada ya kumpost akaja akaweka maji.
Toka mwaka 2018.
Toka miaka miwili iliyopita.
Miaka miwili iliyopita.
Miaka miwili na miezi yake kwa sababu ilikuwa mwezi wa pili.
Hivi unadhania kabisa kwamba unaweza kuwa sawa na mzazi mwenzako alafu kwa mwanamke mwingine?
Hapo si Zari. Huenda lakini ila kwa sababu Zari bana pale unajua kama Zari naye atakuwa anatupoteza sababu pale anasema kwamba hivi lakini mimi sirudiani naye na siko na, ila amebaki kuwa kama mlezi, amebaki kama vile baba wa wanangu, na hakuna, siwezi kulibadili hilo na hakuna mtu yeyote anaweza kulibadili.
Na siko naye.
Aliweza kusema hivyo jana baada ya kuulizwa na shabiki mmoja, umeona kama unarudiana na Zari, unarudiana na Mondi utafanyaje? Akasema mimi sirudiani naye ila tunabaki kama vile anabaki kama baba wa wanangu.
Kweli. Na hamna mtu ambaye anaweza kubadilisha hilo.
Na kulibadili, wala yeye hawezi kulibadili kwamba eti baba watoto wale wakose baba wakati baba wao yupo. Kitu ambacho hakiwezekani.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.